Nikupe habari moja ya kijana mcha Mungu aliyeishi kwa unyonge. Aliishi bila wazazi, kifupi ni yatima, ila hakumwacha Mungu. Sehemu kubwa ya maisha ni manyanyaso na masimango, hana raha moyoni. Aliishi kwa uchungu, machozi yasiyokauka. Oh, pole sana. Siku moja kijana huyu alipokuwa na machungu, alikutana na mchungaji, akasema, pole mwanangu, pole mwanangu, najua una machungu. Pole mwanangu, unahitaji faraja. Basi mwanangu, nieleze yanayokusibu, niseme na Mungu wangu akupatie faraja. Mungu wangu mimi ndiye Mungu wa yatima. Mungu wangu mimi ndiye Mungu wa wajane. Mara nyingine natembea na wakuta makundi makundi wakinisengenya, naumia moyoni. Wengine wanachuki moyoni, ila nikikutana nao wanajifanya ni wema, tabasamu usoni. Ona wananisema vibaya, wasamehe. Hawa nao wananigombanisha, wasamehe. Wengine wananichonganisha, wasamehe. Mbona wananichukia, wasamehe. Kwa nini wananisema vibaya Baba? Wasamehe. Oh, wasamehe. Jua naumia moyoni mimi, wasamehe. Kwa nini wanachuki na mimi? Wasamehe. Ona wananisema vibaya, hawa nao wananigombanisha.
Msamaha una mwisho, unaweza fanyiwa ubaya na wale ulowategemea. Wewe samehe, hata wakikutukana, hata wakikudharau, wakikunenea ubaya, wewe samehe. Yesu mwenyewe alisema, adui wale wa nyumbani mwako usichoke kusamehe. Wewe samehe hata saba mara 70, usiache kusamehe hata ukiumizwa na wengi. Wewe samehe, najua kweli nauma sana. Wewe samehe, usiweke watu moyoni mwako. Wewe samehe.
Wasamehe, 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 wasamehe.